Waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ametakiwa kuandikisha taarifa kuhusiana na sakata ya wizi wa fedha za lile shirika la NYS. Huduma ya kitaifa kwa vijana iliyo chini ya Bi Anne Waiguru ilipoteza kima cha shilingi milioni 700 chini ama kupitia ule mpango wa kazi kwa vijana. Jeff Mwangi na maelezo zaidi.
Shinikizo la kumtaka Waziri Anne Waiguru achunguzwe limefaulu baada ya mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kutoa amri yaandikishe taarifa katika afisi ya maafisa wa upelelezi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Tobiko amesema idara ya upelelezi inaendelea na uchunguzi wa sakata hiyo. Aidha, Tobiko ameitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ijumuishwe kwenye uchunguzi huo. Waiguru alijitokeza na kukiri kuwa wizara yake imepoteza fedha, taarifa iliyokinzana na kauli yake mbeleni ambapo alisisitiza kuwa hamna pesa zilizopotea. Mrengo wa CORD ulionekana kukerwa na taarifa hiyo, na wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wakamtaka Waiguru asimamishwe kazi kutoa fursa ya uchunguzi kama mawaziri wengine wanaokabiliwa na tuhuma za ufisadi. Wakati huo huo, Raila ametilia doa amri ya Keriako Tobiko ya kumtaka mbunge Moses Kuria achunguzwe kufuatia matamshi yake kuwa alishirikiana na viongozi wengine akiwemo kinara wa NARC Kenya Martha Karua kutafuta mashahidi bandia ili kumtia hatia naibu rais William Ruto. Raila amesema hiyo ni kupoteza muda na pesa za serikali. Jeff Kirui, KTN leo wikendi.
Wakenya walipata nafasi ya kipekee kuzuru ndani ya majengo ya bunge na hata kutangamana na wabunge na wafanyikazi katika bunge la Kenya. Matukio haya yalikuwa kilele cha wiki nzima ya bunge kufungua milango yake kwa wananchi. Murimi Mwangi alitangamana na Wakenya humo bungeni na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwamba ni mwenyeji hapa ilikuwa wazi kwa hatua zake za aste aste kuelekea kwenye kiti chake hiki cha hadhi. Lakini ala, waheshimiwa wake wa siku hii walikuwa hawa, suruali fupi za shule zikichukua nafasi ya kawaida ya masuti ya wabunge. Na si hayo tu, Spika Justin Muturi pia kakosa kofia na mavazi yake rasmi,
Kaa kwa kiti sasa, you are the speaker of the day.
labda kwa sababu alikuwa ameyakabidhi jamaa huyu hapa, kwani kunani bungeni?
So many people coming to the chamber, particularly, so that we demystify the institution and for people to know that this is their institution. That's why it is open.
Huwa naona kwanza parliament yenyewe building, huwa naona ni mahali mtu wa kawaida hawezi kufika, lakini leo nimeona leo tumefunguliwa milango, tumeweza kuingia.
Ndio ulikuwa uhalisi wa mambo katika majengo ya bunge leo, Wakenya wakipata nafasi ya kipekee kujifunza mengi yanayofungamana na utungaji sheria, kuzuru ndani ya bunge na hata kukalia viti vya wabunge wao.
Nimekuja kujua in a committee of senator, me as a public person, I can come with my ideas. If I have an issue, I can come and raise it. They write it down, they go and analyze it.
The idea of the Parliament Week really is to bring Parliament to the people. And our theme for this year is connecting Parliament to the people. And this is one of those initiatives. And you can see the excitement among members of the public entering the chamber, sitting where their MPs sit.
Matukio ya siku hii yalikuwa kilele cha wiki nzima ya bunge, wabunge na wafanyakazi bungeni kutangamana na wananchi, kuwafunza mengi kuhusiana na utungaji sheria na kanuni za bunge. Wamejifunza nini?
Mbunge wangu anafaa awe na ofisi yake kwa kaunti, ndio niwe nikienda kwenye amechaguliwa kwa constituency yake, ndio niwe nikijivunia kumfikia haraka kuliko kuja kumtafuta huku town.
You can see a lot of enthusiasm. It's only that time is not on our side.
Ikiwa siku ya kipekee na nafasi ya kipekee kwa Wakenya kujifunza mengi tu yanayohusiana na jengo hili la bunge. Huenda pia ni nafasi ya kipekee kwa wengi kuweza kutathmini kama labda wakati mmoja wataweza kurudi hapa wakiwa wanasiasa, wabunge ama katika nyadhifa tofauti za uongozi. Murimi Mwangi, KTN Leo, Nairobi.